Na mtazamaji, na watu watatu wamefariki na wengine 10 wanapokea matibabu katika hospitali tofauti katika kaunti ya Kiambu baada ya basi waliloabiri kugongana na lori la mafuta asubuhi ya leo katika eneo la Muguga, kaunti ya Kiambu.
Na basi hilo lilokuwa limebeba abiria 62 na lililomilikiwa na kampuni ya Eldoret Express liligongana na lori la mafuta lilokuwa limesimama barabarani.
Na kamanda wa polisi eneo la Kikuyu Ronald Kirui amesema kwamba basi hilo lilikuwa linaelekea Nairobi kutoka Nakuru wakati dereva aliposhindwa kulidhibiti na kugonga lori hilo.
Mwenye basi na vile alikuja, nafikiri akashindwa kudhibiti basi sababu kulikuwa na magari mengine. Sasa ndio akapiga lori kutoka nyuma.
Basi ilikuwa inatoka sehemu za Naivasha kuelekea Nairobi na imegongana na lori ya mafuta wakiwa wanaelekea upande mmoja. Kupitia kwa ajali hiyo tumekuwa na vifo ya watu wawili na majeruhi kadhaa. Majeruhi tumewakimbiza katika hospitali ambazo ziko karibu hapa na wengine tumewakimbiza katika hospitali ya Kenyatta National Hospital.